Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'addu wa la tuhsa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kusali salata aljumua, Ijumaa iliyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mada nitakayoongea hapa, faida ya saum part 2. Tumeanza kuongea faida ya saum part 1, leo inshallah tunaongea part 2. Tunaendelea na hadithi ya Abi Huraira ambaye ni mwanafunzi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekaa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasoma. Tuko katika sehemu ya mwisho ya hadithi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii sehemu ya mwisho ya hadithi ya Abi Huraira, walisaimi farhatani yafrahuhuma idha aftara fariha bifitrihi wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi. Hadithi imeshakwisha hapo, ndio hadithi ya Abi Huraira, ndio mwisho wake hapo, ambayo tumeianza wiki iliyopita kwa hadithi al-Qudus, ambao hadithi al-Qudus tumesema imechanganyika na hadithi nabii, na tumeshaeleza hadithi al-Qudus inatofautianaje na Qur'ani katika part 1. Ukitaka ujue tofauti kati ya Qur'an, ujue tofauti kati ya Qur'an na hadithi al-Qudus na hadithi nabii, ingia katika part 1, na tumeirusha katika mtandao wa YouTube. Tizama faida ya saumu katika mtandao wa YouTube. Hii mtandao wa YouTube imerekodiwa kwa audio, haikurekodiwa kwa video. Tizama kwenye mtandao wa YouTube utakuta tayari tumeshairusha ile part 1, part 1 ambayo ni faida ya saumu. Usikilize faida ya saumu, utapata faida. Utapata faida kwamba saumu ina daraja gani, ina thamani gani. Usifunge tu bila kujua daraja na ubora wa saumu. Rudi katika part 1, ingia katika mtandao, uangalie faida ya saumu. Andika Yusuf Simbano, andika Yusuf Simbano, itakujia hiyo faida ya saumu part 1. Hii ni part 2, nayo tutairusha insha Allah, tutairusha katika mtandao wa YouTube ili ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummati Muhammad wapate faida wote dunia nzima. Mtume anasema walisaimi farhatani yafrahuhuma. Hii hadithi ina kasri, ina uhusishwaji. Kwa hivyo unapoitafsiri hii hadithi lazima utafsiri uhusishwaji uliomo katika hii hadithi. Hii hadithi imetangulizwa watu wa, maana tunaingia mpaka katika lugha. Imetangulizwa aljaru wal majruru, lakini tuitafsiri kwanza, alafu tutaingia katika mambo ya lugha. Tutaingia katika mambo ya lugha kwa sababu Mtume anasema hibbu arabia. Mtume anasema ipendeni lugha ya Kiarabu bithalathin, ipendeni lugha ya Kiarabu kwa sababu ya mambo matatu. Lianni arabiyun, kwa sababu mimi Mtume Muhammad ni Mwarabu na ninaongea lugha ya Kiarabu. Walianna Allah ta'ala anzala alqur'ana bilughati alarabia, na kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la pili ambalo tumeambiwa tuipende lugha ya Kiarabu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu.
Hakuiteremsha kwa lugha ya Kiingereza, ameiteremsha kwa lugha ya Kiarabu. Tumeambiwa tuipende lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo mimi ninapoongea hadithi hapa, ninaongea mpaka katika mambo ya lugha. Ninafundisha lugha ya Kiarabu kwa sababu Mtume ametuambia tuipende lugha ya Kiarabu kwa mambo matatu. Ninafundisha lugha ya Kiarabu. Ninafundisha lugha ya Kiarabu ili mwanafunzi atafsiri tafsiri sahihi. Hadithi uitafsiri tafsiri sahihi, usitafsiri wrong, usitafsiri makosa. Nafundisha lugha ya Kiarabu. Kila ninapofundisha aya au hadithi nitafundisha lugha ya Kiarabu. Mtume asema ipendeni lugha ya Kiarabu kwa sababu ya mambo matatu. Kwa sababu mimi Mtume ni Mwarabu na ninaongea lugha ya Kiarabu. Walianna alqur'ana unzila bilughati alarabia, na kwa sababu Qur'an imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Sasa kama wewe hujasoma lugha ya Kiarabu, hutoifahamu Qur'an. Ili uifahamu Qur'an lazima usome lugha ya Kiarabu. Nashangaa mashuleni lugha ya Kiarabu haifundishwi. Shule za primary mpaka sekondari mpaka chuo kikuu lugha ya Kiarabu haifundishwi. Haifundishwi. Inayofundishwa ni lugha ya Kiingereza, wakati hii lugha ya Kiarabu ndio lugha ya maisha ya akhera. Angalia hapa, wali anna Allah ta'ala, ipendeni lugha ya Kiarabu. Jambo la tatu, kwa sababu jambo la tatu, lianna Allah ta'ala yukhatibu an-nasa yawma al-qiyamati bil arabiyya, kwa sababu jambo la tatu ambalo tumeambiwa tuipende lugha ya Kiarabu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, katika maisha ya akhera ambayo yanapatikana siku ya Kiyama, maisha ya akhera, Mwenyezi Mungu atawazungumzisha watu wote kwa lugha ya Kiarabu. Hata kama wewe ulikuwa unajua Kiingereza utasahau. Wewe, sisi tunajua Kiswahili, tutasahaulishwa na Mwenyezi Mungu lugha ya Kiswahili. Tunaongeleshwa kwa nguvu ijibaran lugha ya Kiarabu. Hata kama hujasoma hata alifu b hujasoma, utakuwa unaongea lugha ya Kiarabu fasaha katika maisha ya akhera. Allah atatuzungumzisha kwa lugha ya Kiarabu. Leo mbona lugha ya Kiarabu haifundishwi mashuleni? Tunaiomba serikali vile vile iweke vipindi vya lugha ya Kiarabu, vipindi vya kufundishwa lugha ya Kiarabu shuleni, shule ya msingi, sekondari, iwekwe vipindi vya kufundishwa lugha ya Kiarabu, ni muhimu. Sasa inafundishwa lugha ya Kiingereza tu, wakati wewe tutasahaulishwa wote lugha zetu katika maisha ya akhera. Tunasahaulishwa lugha zetu, tunazungumzishwa lugha ya Kiarabu. Hata kama hujasoma alifu b, ukiingia katika maisha ya akhera lazima uzungumze lugha ya Kiarabu, uzungumze kaifa haluk, min aina jita, utazungumza lugha ya Kiarabu ijibara. Tukiingia tukiwa katika maisha ya akhera ijibara, yani tunazungumzishwa kwa nguvu, upende usipende. Tunasahaulishwa lugha zetu zote. Angalia, hii lugha ni muhimu, lakini haifundishwi mashuleni. Tunaiomba serikali iweke vipindi vile vile, vipindi vya kufundisha lugha ya Kiarabu shuleni, shule za msingi, shule za sekondari, shule za form 5, form 6 mpaka chuo kikuu, iwekwe vipindi vya kufundisha lugha ya Kiarabu, kwa sababu lugha zetu ambazo tunazipenda tutasahaulishwa zote katika maisha ya akhera, na wote lazima tutaingia katika maisha ya akhera. Sasa tutasahaulishwa. Sasa hii lugha tunayoidharau, basi tutazungumzishwa kwa nguvu na Mwenyezi Mungu katika maisha ya akhera. Tunaidharau na hatuisomeshi, tumeidharau na hatuisomeshi. Kwa hivyo ni muhimu. Mimi ndio maana nazungumza lugha, naweka na lugha ya Kiarabu hapa hapa ninapotoa hadithi, nafundisha vile vile lugha ya Kiarabu. Mtume anasema walisaimi farhatani. Tuna tafsiri alafu tutakuja katika mambo ya lugha. Na mwenye kufunga peke yake, naona inavyotafsiriwa, inatafsiriwa na mwenye kufunga peke yake, si mwingine zaidi ya huyo, ana furaha mbili. Na mwenye kufunga peke yake si mwingine zaidi ya huyo, ana furaha mbili atakazozifurahia.
Idha aftara fariha bifitri, anapofuturu anafurahia kufuturu kwake. Unaona hapa hii bifitri, albau litaadia, albau litaadiyati alfi'li lazim, fariha fi'lu lazim, walfi'lu lazim la yataadda binafsihi, alfi'lu lazim yataadda biharfi aljarri au bitad'if au biziyadati alhamza. Kwa hivyo hapa taadda, fariha ni fi'lu lazim, ni kitendo hakileti mafuulu bihi. Kwa hivyo hapa kimetaadi kwa be ya harfu ya jari. Kwa hivyo hapa unapotafsiri fariha, inatakiwa hiyo hapa fariha bifitri, hii bifitri hapa pawe, unapotafsiri tafsiri yako ionyeshe hapa ni mafuulu bihi. Kama utatafsiri hapa fariha bifitri, ukatafsiri yani anafurahi kwa kufuturu kwake, ukatafsiri hivi akifuturu anafurahi kwa kufuturu kwake, ukasema anafurahi kwa kufuturu kwake, umekosea kutafsiri, kwa sababu alba'u litaadia bado huja tafsiri yako haijaweka hapa bifitrihi mafulun bihi, inatakiwa bifitrihi pawe mafulun bihi. Kwa hivyo utatafsirije? Utatafsiri kama ninavyotafsiri, fa idha aftara fariha bifitri, anapofuturu anafurahia kufuturu kwake, anafurahia. Unaona hapo pamekuwa mafulun bihi, anafurahia kufuturu kwake. Usitafsiri anafurahi kwa kufuturu kwake, makosa, kwa sababu hii litaadia hapa kuna bau litaadia, alfili lazim imetaadi pale, pameshakuwa ni mafulu bihi. Anafurahia kufuturu kwake. Unapokula tende pale unafurahi, unafurahi wakati ule unafuturu, unaanza kula na tende unafurahi. Mwenye kufunga anafurahi. Sasa sio furaha hiyo. Wa idha laqiya rabbahu, na mfungaji atakapokutana na Mola wake, fariha bisaumi. Bisaumi tena albau vile vile hapa albau litaadiyati alfi'l lazim. Kwa hivyo unaona atakapo huyu mfungaji atakapokutana na Mola wake, anakutana na Mola wake lini? Wakati gani anakutana na Mola wake huyu mwenye kufunga? Anakutana na Mola wake wakati anapofariki dunia. Akifariki dunia anakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi atakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kufunga fariha bisaumi, ataifurahia saumu yake. Kwa hivyo unatafsiri ataifurahia saumu yake, atafurahia kufunga kwake. Usije ukatafsiri atafurahi na kufunga kwake. Umekosea, kwa sababu hapa kuna alba'u litadiyati alfi'li lazim. Alfi'lu lazim hapa imetaaddi kwa ba harfu jar. Kwa hiyo tunafundisha mambo ya lugha. Sisi tunapoongea hadithi tunaweka mambo ya lugha, kwa sababu lugha tumeambiwa tuifundishe na tuipende lugha ya Kiarabu. Kama wewe huipendi lugha ya Kiarabu, utaipenda katika maisha ya akhera, kwa sababu maisha ya akhera utasahau. Mungu atatusahaulisha lugha zetu zote tunazoongea duniani. Ulikuwa unaongea Kidengereko, utasahaulishwa Kidengereko. Ulikuwa unazungumza Kimakonde, utasahaulishwa Kimakonde. Unazungumzishwa lugha ya Kiarabu kwa nguvu katika maisha nini ya akhera. Ipende lugha ya Kiarabu. Sasa fariha bisaumi, huyu mfungaji ataifurahia saumu yake, yani siku ile anapokutana na Mwenyezi Mungu, yani anapofariki dunia, basi anaonyeshwa sasa malipo ya kufunga Ramadhani zote alizoishi duniani. Malipo anayoyaona, atafurahi furaha kubwa ambayo hajawahi kufurahi furaha hiyo maisha yake yote ya duniani. Hata furaha hata wakati ule wa kuoa, si mtu anafurahi wakati anapooa anafurahi sana. Sasa utakapoona malipo ya kufunga kwako utafurahi kuliko siku ile ulivyooa, kuliko ulivyofurahi wakati unavooa. Mtu akioa pale anafurahi sana, anakutana na ule mchumba wake anafurahi sana. Basi siku ile ya kufariki dunia, mtu akishayaona yale malipo yake Atafurahi malipo yake ya kufunga, atafurahi sana, furaha ambayo hajawahi kufurahi maisha yake ya duniani yote. Wakati ndugu zake wanalia, wanalia, ndugu yetu amekufa, ndugu yetu amefariki dunia, wanalia, yeye anafuraha, anafurahi furaha kubwa, kwa sababu anakutana na malipo yake, anapewa malipo yake, anaanza kupewa malipo yake ya kufunga tokea anafariki, anaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu ya kaburini. Hagusi na adhabu yoyote ya kaburini wala adhabu ya siku ya Kiyama. Mwenye kufunga hagusi na adhabu zote mwenye kufunga. Nitakuletea hadithi ya siku moja tu, mtu anakuwa na thamani gani akifunga siku moja tu ya Ramadhani. Baada ya kuichambua hii hadithi katika mambo ya lugha, tunaichambua hadithi hii katika mambo ya lugha. Tunasema udhkur, mambo ya lugha tunaingia sasa hivi. Udhkur nawa alqasri bi'tibari tarafaihi wa naw'ahu bi'tibari alwaqi'i wa bayyin almaqsura walmaqsura alayhi wa tariqa alqasri fi hadha alhadith. Hilo ni swali tunawauliza wanafunzi. Tunawauliza wanafunzi katika kuwafundisha lugha ya Kiarabu. Ndio lengo letu, tufundishe lugha ya Kiarabu ambayo ndio lugha ya maisha ya akhera. Ndio maana tunaingia mpaka katika lugha. Anasema hapa ni swali wanaulizwa wanafunzi. Taja aina ya kuhusisha, taja aina ya kuhusisha kwa kuzingatia ncha zake mbili, na taja aina ya kuhusisha kwa kuzingatia jambo lenye kutuka, na mbainishe almaqsura na almaqsura alayhi na tariqa alqasr, na njia ya kuhusisha katika hii hadithi. Hilo ni swali. Haya, aljawabu tutakujibia. Utajibuje? Unajibu namna hii ninavyojibu. Nau alqasri bi'tibari tarafaihi qasru sifatin ala mawsuf. Aina ya kuhusisha katika hii hadithi kwa kuzingatia ncha zake mbili ni kuihusisha sifa juu ya mwenye kusifiwa. Lisaim farhatan. Unaona sifa hapa ni farhatan. Hizi farhatan, furaha mbili ndizo zimehusishwa kwa mwenye kusifiwa ambao ni as-saim. As-saim ndio mwenye kusifiwa. Kwa hivyo kasru sifatin ala mawsuf, imehusishwa sifa juu ya mwenye kusifiwa. Haya, nauuhu, nau alqasri bi'tibari alwaqi' walhaqiqa, aina ya kuhusisha kwa kuzingatia jambo lenye kutuka. Kasru idafi ni kuhusisha kwa munasaba wa watu wanaojulikana au kwa munasaba wa vitu vyenye. Haya, tuichambue sasa hii kasru idafi inakuwaje? Hii kasru idafi, maana wale watu tunaofundisha mambo ya balagha ndio watafahamu haya, lakini wale wengine watapata kusikiliza tu ndio watafahamu. Tuichambue sasa. Kasru idafi hapa imekuja vipi? Binisbati tunaichambua binisbati nasi almarufa, tunaichambua kasru idafi binisbati nasi almarufa wa humul mu'minuna kulluhum fasaimuna, unaona binisbati nasi almarufa wa humul mu'minun fasaim wahdahu, unaona fasaim wahdahu la ghayrahu lahu farhatan. Fasaim, unaona fasaim wahdahu la ghayrahu lahu farhatan yafrahuhuma idha aftara fariha bifitri wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi. Tumeichambua kasru hii idafi, tumesema kwa munasaba wa watu wanaojulikana nao ni waumini wote. Basi mwenye kufunga peke yake, mwenye kufunga ni miongoni mwa waumini, Unaona, mwenye kufunga peke yake, si mwingine zaidi ya huyo, ana furaha mbili atakazozifurahia. Wakati anapofuturu basi anafurahia kufuturu kwake, na wakati atakapokutana na Mola wake atafurahia, ataifurahia saumu yake. Unaona? Hapo tumetafsiri kasru sasa idhafi, tumeingia katika kasru idhafi. Bado tunaendelea na kuchambua katika mambo ya lugha, eh? Haya, tumeambiwa wabayini almakusura. Haya, mbainishe makusuru. Makusuru maana yake ni sifa yenye kuhusishwa juu ya mwenye kusifiwa. Haya, sifa yenye kuhusishwa juu ya mwenye kusifiwa katika hii hadithi iko wapi? Farhatani. Farhatani ndiyo sifa. Farhatani, furaha mbili. Hii ndiyo sifa ambayo yenye kuhusishwa juu ya mwenye kusifiwa, ambaye mwenye kusifiwa hapa nini? As-saim. Hiyo ndio makusuru, eh? Tumembainisha makusuru. Haya, wal makusuru alayhi, mbainisha makusuru alayhi. Makusuru alayhi ni mwenye hapa, mwenye kusifiwa. Mwenye kusifiwa amehusishiwa sifa juu yake. Makusuru alayhi maana yake tuko katika mambo ya lugha hapa. Mwenye kusifiwa amehusishiwa sifa juu yake katika hii hadithi. Haya, mwenye kusifiwa amehusishiwa sifa juu yake ni yupi? As-saim, lis-saim, ni as-saim. As-saim ndio makusuru alayhi. Lis-saim. Kwa hivyo as-saim ndio makusuru alayhi, mwenye kusifiwa amehusishiwa sifa juu yake. Haya, bainisha, bayin tariqa al-qasr, bainisha njia ya kuhusisha katika hii hadithi. Haya, njia ya kuhusisha katika hii hadithi ni ipi? Njia ya kuhusisha katika hii hadithi takdimu aljari wal majruru, ni kutangulizwa aljaru wal majruru. Unaona hapa ametangulizwa jaru wal majruru. Jaru wal majruru hakai mwanzo. Asili ya hadithi ilikuwa inatakiwa nini? Ilitakiwa iwe hivi: alfarhatani lisaimi yafrahuhuma. Ilitakiwa alfarhatani, unaona lisaimi hapa, lisaimi allamu harfu jari mabniu ala alkasr la mahala laha min al-i'rab. Saimi majruru billam wa alamatu jarrihi kasratu dhahiratun lisaim. Haya, waljaru walmajruru mutaalliqani bikhabari mubtada'i muqaddam. Waljaru walmajruru mutaalliqani bikhabari mubtada'i muqaddam. Hapa lisaim ni khabari ya mubtada imetangulizwa hapa, imetangulizwa kwa sababu mubtada amecheleweshwa. Alfarhatani, farhatani mubtada muakhar, farhatani mubtada muakhar marfuu alamatu rafi alif niyabatan an dhammi li'annahu musanna, farhatan li'annahu musanna, wawili hao farhatan. Kwa hiyo hapa saib ndio asaibu ndio makusuru alayhi, tumeshambainisha. Tariqul qasr tumeshaibainisha. Nao nini? Taqdimul jari wal majruri, tumeshabainisha vitu vyote. Tunaangalia muda, je, unatosha? Mada yetu isije ikawa ndefu. Muda hautoshi, tunaishia hapa. Sisi tunaishia hapa, tunakwenda kidogo kidogo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.